Maisha ya kiagano. Na kama unakumbuka vizuri, nilisema agano ni makubaliano rasmi, ni mapatano rasmi ambayo yamerasimishwa kati ya pande mbili. Kwa nini ni rasmi? Mnielewe. Agano linapokuwa rasmi, maana yake linamfunga mtu rasmi, linamuingiza mtu kwenye urasmi fulani, makubaliano halali ya pande mbili. Lakini yale makubaliano huwa yana kawaida ya kuwaingiza watu kwenye mambo ya msingi wanayokubaliana nayo. Yako mambo ya msingi kwenye agano ambayo kila anayeyakubali yale makubaliano anakuwa na fursa ya kutimiza upande wake, ambazo nilisema kwenye agano, unapokubali, unachokikubali kwenye agano kinaitwa ahadi. Kwa unachokubali wewe ni ahadi. Sema agano mara zote anayetoa ahadi ni aliye mdogo. Mkubwa huwa ndiye anayekaa, ndiye anayetoa ahadi, mdogo anatekeleza. Ndio kwenye agano hilo kwamba aliye juu, aliye mkuu ndiye anayetoa ahadi, mdogo anazipokea na kutii masharti yake ili apate kubarikiwa au kufaidi yale mapatano. Hamjambo? Hayo niliyazungumza. Sasa agano, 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 kila penye agano. Kumbuka nilisema kuna mambo manne ya msingi ambayo unatakiwa uyafahamu, ambayo nitarudi sasa hivi nitahitimisha kwa kipengele ambapo nilikuwa nakafundisha Jumatano. Sio kukahitimisha, nitakagusia maana kanaendana na somo hili. Nilisema kila penye agano pana madhabahu. Hakuna agano linalofanyika pasipo na madhabahu. Oho, hamjambo.
Hatujambo.
Haya nazungumza taratibu sana, sio somo ninapofundisha hapa, sihubiri, ni mwalimu. Hakuna mahali ambapo agano linafanyika kusiwepo na madhabahu. Kumbuka niliwaeleza pia nikasema madhabahu ni nini? Madhabahu ni eneo au mahali ambapo muamini na yule anayeaminiwa. Kiswahili changu mnakielewa au nirekebishe msamiati?
Amen.
Kila penye madhabahu kuna watu wawili. Kila madhabahu ina pande mbili. Kuna Mungu wa ile madhabahu na kuna muamini au anayekwenda kuabudu kwenye ile madhabahu. Kwa kila penye madhabahu kuna ibada. Unajua vitu tunavyowafundisha hivi sio rahisi kuvikuta vinafundishwa kirahisi rahisi. Wengi wanapofundisha mara nyingi wanachomoka chomoka, alafu wanajifanya wanavunja maagano. Sikiliza, agano halivunjiki kiurahisi. Hamjambo? Mcheki mwenzako mwambie agano huwezi ukalivunja kwa maombi tu, navunja navunja navunja. Sio hiyo kitu. Watu wamedanganywa. Unapotoa sadaka ya kuvunja madhabahu, ya kuvunja maagano, unajua sadaka gani ilitolewa? Usipoelewa ni nini kimefanyika kwenye madhabahu na agano gani lilifanyika, utapata shida sana kwenye maisha yako kuchomoka. Na ndio maana nimewafundisha, na ukishaelewa kufunguliwa ni kwepesi sana. Nasema hivyo kwa sababu najua ninachokisema na naamini ninachokisema sijakipokea kwa kugushigushi, wala sio kwamba nimedownload mahali, ni mafunuo Mungu alinipa. Kwa kwenye madhabahu yote ile kuna ibada zinafanyika. Nitarudi sasa hivi kwenye kale kaandiko ketu, alafu mtafurahia. Sawa eh?
Amen.
Kwenye madhabahu yoyote ile kuna ibada. Na ibada ni nini?
Ulize mwenzako, unajua ibada ni nini? Ibada ni watafsirie kirahisi kabisa, ambao hata mtoto mdogo anaweza kanielewa. Ibada ni sherehe. Ni sherehe wanayoifanya wanaoabudu wanapofika kwenye madhabahu. Yaani wakifika kwenye ibada, wakishaingia kwenye madhabahu, ibada za kwenye madhabahu zile inafanyika kama sherehe ya kufurahia kuwepo mbele za yule Mungu wa ile madhabahu. Dada, unanielewa? Yaani ukienda hata kwa mganga wa kienyeji, ukifika kule, wanaofika pale wanafurahia kumuona mganga. Wakishafurahi wanafanya nini? Wanatoa ahadi zao. Wanaahidi pale, mganga anatoa naye mambo yake, maana washirika wake wamekuja. Hamjambo. Sasa unajua dozi hii ni ngumu kidogo, ila ni njema. Unapofika kwenye ile ibada, mnasherehekea kuwepo mbele za Mungu wa ile ibada, wa ile madhabahu. Sasa ile sherehe ni sherehe aidha ya furaha au sherehe ambayo inawafanya watu wajisikie kwamba ni wakati wa kufanya jambo kwa ajili ya yule Mungu wa ile madhabahu. Kuna mambo yanafanyika kwenye sherehe. Sasa ibada kama ni furaha na sherehe wanayoifanya wanaoabudu kwenye madhabahu, wanapofanya ile ibada, ile shamra shamra, wanachokifanya wanamfurahisha Mungu wa ile madhabahu. Na yule Mungu wa ile madhabahu anapofurahi, wale watu wanapofurahia huwa wanaitoa mioyo yao kwenye ile madhabahu kwa njia ya sadaka zao. Hamjanielewa? Yaani wanapofurahia, hata kama hawajafurahi sawa sawa, mara zote wanaachilia kitu kinachoitwa sadaka. Na yule Mungu wa ile madhabahu anapopokea sadaka, huwa sadaka ni nini? Oh, nimeenda mpaka nimewaeleza kitu ambacho nilikuwa nataka nikieleze kitaratibu. Kwa kwenye madhabahu yoyote ile, kila ibada kwenye madhabahu yote ile ina kitu kingine kinachoitwa sadaka. Sadaka ni nini? Sadaka ni kitu chochote ambacho muamini anapoenda kwenye ile madhabahu anakitoa kwa niaba au badala ya nafsi yake. Kwa unapotoa sadaka yako kwenye madhabahu, kwa lugha nyingine, ile sadaka inabakia kwenye madhabahu ile ambayo umeitolea sadaka. Sadaka yako inapobaki pale, ile sadaka huwa haibaki yenyewe. Maana yake sadaka yako imebaki na nafsi yako imebaki na sadaka yako. Ndio maana Biblia ikasema hivi, mahali ambapo mtu mali zake zipo na moyo wake huko huko huko, huwezi ukatenga sadaka yako na maisha yako, huwezi. Anapotoa mtu sadaka kwenye madhabahu, maana yake ameunganisha moyo wake, maisha yake kwenye ile madhabahu. Na wafundisha vitu hivi muwe makini. Kwa nini nasema muwe makini? Ni kwa sababu tunapotoa kwenye madhabahu, kama kuna agano na kwenye madhabahu, agano lile linafanyikia kwenye madhabahu. Ile sadaka inayotolewa kwenye madhabahu, kuna mtu anayeipokea badala ya Mungu katika mwili. Kumbuka nilisema kuna kitu kingine cha nne ambacho kimeitwa kuhani wa ile madhabahu. Kuhani ni nani? Kuhani ni mtu. Naomba uelewe, sikia neno hili. Kuhani huwa ni mtu ambaye anasimama kwenye madhabahu. Kwa lugha nyingine, kumwakilisha Mungu badala ya Mungu aonekanaye. Kwa kuhani anaposimama kwenye madhabahu, kumbuka yule kuhani anachofanya, anachukua vile vitu, zile sadaka. Sasa hapo ndio wapenzi, muwe makini.
Haleluya. Tuwe makini sana. Kwa nini? Kila madhabahu ina sadaka, na anayepokea sadaka kwenye madhabahu yote ile huwa anaitwa kuhani. Nilisema hivi, kama madhabahu anayetumikia ni kuhani tapeli, wote mmetapeliwa. Hamjanielewa sawa sawa. Kama kuhani kwenye madhabahu inayotumikiwa hana uhusiano mzuri na Mungu, anapochukua sadaka ameyachukua na maisha yako. Anapokwenda kwa Mungu, nilisema hivi, ndio namaliza intro, niingie kwenye katopiki kafupi, alafu tuendelee na yajayo. Anapochukua ile sadaka kuhani, anapoichukua kuhani haendi na sadaka yako tu, ndio tatizo hilo, bali yule kuhani anaichukua ile sadaka. Hamjambo, hebu ninyoshe mkono, sema pastor, tunakuelewa, tunakusikiliza. Muulize mwenzako, unamsikiliza pastor vizuri? Mwambie jitahidi kumuelewa tu, hana tatizo. Sadaka, naomba mnisikilize hapo, maana ndio nakupa hekima ya kimungu. Kuhani anapochukua sadaka, sawa, kwa lugha ya kiroho, kwenye ulimwengu wa roho, maisha yako kwanza yanaunganishwa na yule kuhani, sio na Mungu kwanza. Changamoto. Narudia, maana nataka kukuweka sawa. Nimesema hii inaitwa elimu ya ukuaji. Utakuwa tu. Kuhani anapochukua sadaka kwenye madhabahu, ni ile nguvu ya nini? Nguvu ya agano. Anapochukua sadaka, sadaka ya kwako ikiungana na kuhani, cha kwanza ambacho kimefanyika, maisha yako umejiunganisha kwanza na yule kuhani, sio na Mungu kwanza. Hapo ndio kwenye changamoto. Muulize mwenzako, inakuingia hiyo kitu? Muulize tu hivyo, mbona mnanitazama sana wapenzi? Muulize, hiyo inaeleweka kidogo? Nasema hivi, unapochukua, kuhani anapochukua sadaka yako akiwa kwenye madhabahu yote ile, iwe ni kwenye mti, iwe ni wapi, haujiunganishi kwanza na Mungu, kwanza unajiunganisha na yule kuhani. Ndio maana Biblia inasema hivi, alivyo kuhani ndivyo walivyo na watu wake. Kwa nini? Wameungana kwenye eneo la sadaka ya maagano. Hamjambo? Haya masomo haya unajua na mimi nilitamani nifundishwe na mtu kabla sijakufundisha. Ila sasa bahati mbaya sikufundishwa na wafundisha. Sasa anapokuunganisha kuhani, maana yake hutafurukuta kama kuhani hajaruhusu furukuta. Hutainuka kama kuhani hana roho ya kukuinua. Hutafanikiwa. Nisikilizeni, hamjambo? Nipungeni mkono namna hii. Sema pastor, be blessed, ubarikiwe. Maanisha. Amen. Na mimi napokea nanyi naachilia baraka. Mungu naye awabariki. Haleluya. Okay, sikiliza. Inakuwaje kama kuhani? Mnatarajia nini? Washirika mnaotoa sadaka kwenye madhabahu ya kimaskini, mnatarajia kuinuka? Hamnielewi kwa sababu mmezoea kuhubiriwa injili ambazo zimekaa za kutiwatiwa moyo. Nataka sikufundishi kwa sababu kama unaniona ni maskini, ujue utakuwa maskini. Sawa? Ila mimi sio maskini wa mambo ya rohoni na ya mwilini. Kwa nini nasema hivi? Sitambi.
Alivyo kuhani
Ndivyo na washirika wako watakuwa hivyo hivyo.
alivyo watu wake.
Hey.
Ndio ni ngumu hii. Maandiko ndivyo yalivyosema kwamba maana alivyo kuhani ndivyo na watu wake. Niliwafundisha zamani hapa last year, mwaka uliopita. Kuna madhabahu nyingi leo makuhani ni wazinzi. Nenda kaingia kwenye hapa kanisa, washirika wameangushana kwa wamepeana mimba, huyu sijui katoto. Yaani ni ovyo ovyo, yaani ni vurugu kwenda mbele. Na watu wanaona ni kitu cha kawaida. Wanakutana kwenye gesti na mchungaji kapita kwenye gesti huko. Afika mchungaji wana gesti zao na washirika wakutana kule nani, wakija kanisani, ainuliwe Mungu wetu leo. Kama mchungaji ni tapeli, kama kuhani ni tapeli, usitarajie washirika kutokuwa matapeli. Watatapeliana mpaka mitaani. Kama ni waongo, mchungaji ni mwongo, acha washirika ndio watakuwa waongo tena, wanaweza wakawa waongo kumpita kuhani, maana kuhani ana hofu. Watadanganyana mpaka mitaani. Kama ni mchungaji ni mwizi, kuhani ni mwizi, na washirika watakuwa wezi. Nasema nini? Sadaka. Najua mnapata shida kwamba sasa pastor anafundisha nini? Ninakufundisha kukua na kuongezeka. Nilifika kanisa, nilikutana na mshirika mmoja wa kanisa moja. Ile kanisa ni la wanaita kile Pentecost, ila wameondoka kwenye misingi ya Kipentecost. Kuna uhuni mwingi kanisani. Nilipotaka kugusa injili iliyokaa sawa, mchungaji akasema simpi tena nafasi Pastor Azza. Mafundisho ya Pastor Azza ni magumu. Hivi nyie nafundisha vitu vigumu hapa? Sema huwa mmoja akasema anararua washirika alafu anatuponda. Unapondwa, mwenye dhambi lazima upondeke. Ila we kama uko vizuri, haya si unapiga makofi unasema haleluya. Ila kama misingi ni mibovu ya mchungaji, haya mafundisho watayaponda. Lakini ni shule ya kukufanya mtumikie Mungu katika utakatifu. Niliwaambia tena, nilishangaa nami kwa nini niliwaambia. Niliwaambia hivi, kama mafundisho yangu unaona hayakufai kwenda mbinguni, chomoka haraka katafute mchungaji wa kufundisha ukaingie tukutane mbinguni. Niliwaambia hivi. Ni wachungaji wachache wanaweza kusema. Yaani niliwaambia hivi, kama unaona ninachokihubiri na ninachokifundisha na maisha yangu hayakuonyeshi kuna matumaini ya kuingia mbinguni, chomoka tena uniage kabisa, nitakuwekea na mikono. Mungu akubariki, tuonane mbinguni. Kwa nini nasema hivi? Siku moja nikamwambia, ananieleza habari wazee wa kanisa wazinzi, mashemasi wazinzi, mchungaji ana vituma vya uzinzi. Alafu ananiambia sasa hapa mimi nifanyeje? Nikamwambia huna akili nzuri, ukikaa hapo nawe ni mzinzi. Nikamwambia sikuchaguli kanisa la kwenda. Kama hali ni hiyo, ondoka ili uende mbinguni. Tunachohitaji ni kwenda mbinguni, sio kukusanyana kama kondoo kwenye zizi. Tunahitaji safari yetu ya kwenda mbinguni, tukutane mbinguni. Furaha yangu mimi ni kukuona mbinguni. Basi. Okay, nirudi kwenye somo. Sasa kuhani anapochukua ile sadaka, maisha yako kwanza unajiunganisha naye kwa njia ya sadaka yako. Unapojiunganisha kwa njia ya sadaka na kuhani, nisikilize, tulisoma kwenye Ibrania, Yesu nani? Yesu alipokuja, tulisoma Yesu kwamba ni kuhani wetu mkuu wa maungamo yetu. Yesu alipokuja, Biblia inasema makuhani wote wa dunia hii ilibidi watafute na wenyewe sadaka ya kutoa kwa habari ya maisha yao, ndipo waende mbinguni, waende kwa Mungu kwenye madhabahu ya mbinguni. Sasa kuhani anapotoa, baada ya sadaka zote kujiunganisha na kuhani, kuhani anakuwa na sadaka maalum ya kwenda kwenye madhabahu ya mbinguni. Kwa madhabahu mnazoziona zina uhusiano wa kibinadamu na zina uhusiano wa kimungu kwenye ulimwengu wa roho. Nilisema madhabahu zote ziko kwenye ulimwengu wa roho. Madhabahu ni ishu ya kiroho, ya rohoni, si ishu ya mwilini. Sasa tumetembea kwenye hilo eneo tukafika kwenye pointi sasa, nguvu ya madhabahu inategemeana nini?
Nisikilize. Nguvu ya madhabahu yoyote ile inategemeana na ushirika na uhusiano alionao kuhani na Mungu. Hicho cha kwanza. Cha pili, aina ya sadaka aliyotoa kwenye madhabahu ya mbinguni. Waovu ni wajanja sana. Ili wajiunganishe na miungu wanatoa sadaka za thamani. Wanaanza kidogo kidogo, baadaye wanatoa watoto, baadaye wanatoa vitu vya thamani. Walokole huwa wanapenda sana maneno, wana maneno walokole. Sadaka zao nyingi ni za maneno na ahadi zisizotimizika. Lakini waovu wanafanikiwa sana kwenye madhabahu za uovu kwa sababu ni watii wa maelekezo ya makuhani wa uovu. Niliwagusia jambo hili mkaogopa kidogo. Mjenzi wa Babeli ambao ni maeneo ya Iraq na Iran anaitwa Nimrod. Nimrod alimuoa mama yake, mama mzazi. Walimuoa baba yake, akamuoa mama yake. Alipomuoa mama yake, yule mama mke wa Nimrod ambaye ni mama yake mzazi, ndio walianzisha ibada za kichawi. Nimrod walianzisha ibada za kichawi, wakaanzisha chuo cha uchawi Babeli. Na neno Babeli kwa lugha nyingine linaitwaje? Kwa Kiingereza sema ni confusion, kuchanganyikiwa. Neno Babeli ni confusion, kuchanganyikiwa. Ndio Babeli ambao ni maeneo ya Iraki na Irani hapo. Nimrod, yule mke ambaye alikuwa ni mchawi, sadaka walizokuwa wanatoa kwenye madhabahu ya kichawi zilikuwa ni za watoto. Na niliwaeleza kwamba alikuwa wanabeba vitoto vidogo, alikuwa anachukua vitoto vidogo anapelekewa yule mama, anavikumbatia, alafu anavitoa sadaka kwenye madhabahu ya Baali, madhabahu ya kichawi. Wanakachinja, hawachinji, wanachukua kisu, wanachana, wanautoa moyo, anaenda kutoa madhabahu, ile damu wanapeleka kwenye madhabahu, na ule moyo anaweka kwenye madhabahu, na ndio chanzo cha kula. Hata wanasema wachawi wanakula nyama za watoto. Alianzisha yule Nimrod. Ndio maana niliwaambia mara nyingi mjiangalie sana, hata kwenye madhabahu ambazo tunazihudumia zina nembo gani. Kuna mahali unaona wameweka nembo ya mama mrembo sana amebeba katoto kachanga. Ile ilikuwa ni nembo ya madhabahu ya mke wa Nimrod ambaye alianzisha ibada za kichawi. Wakaenda sehemu nyingine, Nimrod alipohama akaenda mji mwingine akapanua himaya yake. Walipofika kule akajibadilisha jina. Alipojibadilisha jina akaanzisha ibada zile zile na chuo kingine cha kichawi. Wakaweka alama ya mwezi na nyota. Ila watu hawaelewi nini kinaendelea. Na yule mama alijitangaza kwamba yeye ni malaika wa mbingu, mke wa Nimrod. Sasa ninyi hamjui hata historia, naomba niwaache. Mwambie mwenzako anatuacha, anaturudisha kwenye somo. Hizo ni madhabahu. Kila madhabahu ina alama yake. Ndicho tunachozungumzia. Kila madhabahu ina alama. Alama nyingi mnaona misalaba. Kuna misalaba mingine ukifuatilia kwenye ibada zao iko mnaita upside down, imegeuzwa, sio msalaba halisi. Mingine imewekwa imelala hivi, zile ni alama za madhabahu. Kazi kubwa ya madhabahu ni kuachilia baraka au laana kwa wanaoabudu. Sasa nikarudi nikasema tunaangalia nguvu inayotenda kazi ndani ya mwamini. Ndio ndiko ambapo niliwaachia. Nimetoa utangulizi huyo kwa nini? Katikati ya maisha yetu kuna muunganiko usipokatika hatuwezi tukatoka.
Kuna mambo tusipoyashughulikia kwa ufahamu hatuwezi tukainuka, kwa sababu kama madhabahu inajengwa na mwanadamu, sio Mungu. Uelewe kabisa, madhabahu zote hazijengwi na Mungu, anajenga mwanadamu. Mwenye wajibu wa kubomoa madhabahu sio Mungu, ni mwanadamu. Mjenzi aliyehusika ni mwanadamu, na lazima mwanadamu ahusike kubomoa madhabahu na ahusike kujenga madhabahu. Tunapobomoa madhabahu za kishetani, tunajenga madhabahu za Mungu, na tunapoijenga madhabahu ya mbingu, tunamruhusu Kristo awe ndiye kuhani mwaminifu wa maagano yetu. Ndio maana maandiko yanasema Yesu naye ndiye mdhamini wa agano letu na Mungu. Kila penye agano pana ahadi, na kila penye ahadi, kumbuka, pana sheria, na kila penye sheria pana hukumu, na kila penye hukumu pana adhabu. Maandiko yanasema sasa basi hakuna hukumu ya dhambi juu yao walio ndani ya Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya mimi imeondolewa kwangu kwa sababu ya sheria ya Roho wa uzima ulio ndani ya Kristo Yesu imeniweka huru. Na sheria zinapatikana kwenye sheria takatifu, zinapatikana kwenye madhabahu ya mbinguni. Sasa nguvu tulizo nazo si nguvu za kawaida. Tuna nguvu kwa sababu iko damu ya Yesu Kristo inenayo mema. Kwa Mungu anapoitazama sadaka kuhani mkuu aliyoenda nayo kwake ambayo ni Yesu Kristo, inabidi aachilie msamaha. Unajua kwa nini? Biblia inasema maisha yetu yamefichwa ndani ya Kristo. Kwa mtu akitaka kukutazama dada, atamuona nani kwanza? Yesu ndio atakuona wewe. Kwa kuwa umefichwa nani? Wapi? Ndani ya Yesu. Ukifichwa ndani ya Yesu, mtu hawezi kukuona mpaka amuone Yesu kwanza. Sasa Yesu alichokifanya, alitudhamini. Alichukua maisha yetu kwenye agano la damu yake, akatuingiza wote kwenye agano la wokovu. Tulipoingia kwenye agano la wokovu, akatubeba, akatuandika kwenye kitabu cha maagano, kinaitwa kitabu cha uzima. Alipoandika majina yetu pale, akampelekea Baba, akamwambia Baba, hawa nimewadhamini. Kwa dhamana yako sasa, Mungu anaponitizama, hamnielewi sana sana kwa sababu mnapenda Injili na mimi nitahubiriwa tu muda si mrefu. Sasa Mungu anapotizama, Azza anaita, Mungu wa mbinguni. Mungu hajibu kwanza. Mwambie mwenzako majibu yako yana mchakato. Kwa nini Mungu anijibu kwanza? Niliwafundisha siku moja hapa. Mungu anapotutizama anarudi kwenye, mnakumbuka wana wa Israeli niliwafundisha siku moja, walipokuwa utumwani walilia. Walipolia sana, utumwa umezidi, wakalia, kilio chao kikafika mbinguni. Kilipofika mbinguni Mungu hakujibu. Akaenda akachungulia kwenye kitabu cha agano. Inasema Mungu akalikumbuka agano lake aliloagana na babu Ibrahimu. Alipoangalia kwenye agano lake aliloagana na Ibrahimu, aliloagana na Isaka, aliloagana na Yakobo. Sasa hawa wanaolia nani hao? Alipotazama Mungu aliwaona wapi? Hakuwaona Misri, aliwaonea kwenye nini? Hamjambo. Mbona mmepoa namna hii? Yanawakamata vizuri eh?
Amen.
Muulize mwenzako, kilio chako unalia wapi? Ni ndani ya agano au nje ya agano?
Kilio chako ndani yake.
Msaidie huyo. Msaidie huyo. Unalilia wapi? Wakati unalia, tunapaswa kulia ndani ya agano. Ibrahimu aliweka agano na Mungu. Isaka akaweka agano na Mungu. Alipoweka agano na Mungu, watoto wao wanalia. Wanalilia wapi? Wanalilia Ndani ya agano. Walipoanza kulia ndani ya agano, Bwana alipotaka kuwatazama, aliwatazama wakiwa ndani ya agano. Biblia inasema Bwana akalikumbuka agano lake aliloagana na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, akatoa macho. Sasa nisikilize. Efeso ile ambayo nimeisoma last week, wiki iliyopita. Efeso ngapi? Mungu yupi? Mungu gani anayetukuzwa? Nguvu itendayo kazi ndani yetu ni nguvu gani? Agano, tunapoingia kwenye agano na Mungu, kuna kitu kinaachiliwa ndani yetu. Kuna nguvu inayoachiliwa ndani yetu. Na ile nguvu inayoachiliwa ndani yetu ni nguvu ya kiagano. Kwenye agano letu na Mungu kuna nguvu. Na nguvu tulionayo, nilisema ziko nguvu za aina mbili. Kuna nguvu ndani yetu na nguvu nje yetu. Naomba tusikilize sasa. Ndani yetu sisi kuna nguvu. Lakini nguvu iliyo ndani yetu sio nguvu ya kawaida. Ni nguvu inayosababishwa na agano. Hamjanielewa vizuri. Ndani yako kama kuna agano ambalo lina nguvu, utaona mabadiliko katika ulimwengu wako wa roho. Mungu anapotaka kufanya jambo lolote lile katika maisha ya mtu, anatazama nguvu iliyo ndani. Sasa nguvu iliyo ndani yako ni aina gani? Nilisoma Mithali nikashangaa. Sema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Ndani yako wewe kuna nguvu gani? Sikia, nataka nikuweke sawa. Ndani ya mwamini iko nguvu ya mabadiliko inayosababishwa na agano la msalaba wa Yesu. Kwenye msalaba wa Yesu kuna nguvu ya mabadiliko. Hii nguvu ya mabadiliko inakubadilisha umfananie Kristo. Tunafananaje na Kristo? Wapenzi, kumfanania Kristo ni nguvu. Okay, narudi kwenye hoja ya zamani kidogo ambayo nilihitaji. Yohana 1 anasema hivi, mnafahamu kale kamstari 12 anasemaje? Wote waliompokea aliwapa nini?
Waliompokea Uwezo wana wa Mungu.
Wa kufanyika Kufanyika nini?
Wana wa Mungu. Wana wa Mungu.
Wana wa Mungu. Akisema ndio wale waliaminio jina lake. Sasa usipolifahamu jina lake kuna nguvu. Sababu jina lake ni nguvu yetu. Come on. Yesu alipoondoka duniani alituachia vitu viwili vya muhimu. Oh, niseme vitatu. Cha kwanza alichotuachia, mwambie mwenzako, unajua alituachia jina lake. Alituachia jina lake. Chukueni jina langu katumieni. Mkikutana na magonjwa tumieni jina langu. Come on. Hiyo ndio furaha ya Ukristo. Yaani akasema kwa jina langu mtatoa
pepo.
Katuachia kitu cha thamani sana. Nini?
Jina.
Hivyo umeachiwa urithi wako, muulize mwenzako, babu yako alikuachia nini? Mwingine ameachiwa matumbuli, wengine wameachiwa makoti ya ajabu ajabu, mwingine ameachiwa kisu. Kuna harusi moja nilihudhuria, eti zawadi mtu aliyopewa anapewa simu. Kama tayari unapewa mambo ya ajabu ajabu. Mwingine kwenye sherehe unapewa vitu vya ajabu, kinu. Hapo cha thamani, kwamba leo unarudishwa kwenye ukale. Yesu alipoondoka akasema, ninawaachia jina langu. Kwa Jina langu nendeni mkamshughulikie shetani. Kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtasema kwa lugha mpya, kwa jina langu mtafanya mambo. Biblia inasema, come on, maandiko yananiambia wakati fulani mpaka anachanganyika, anasema Mungu wangu, yaani tuwazembe na washamba shamba kwa kutumia jina la Yesu. Tunatamani tutumie jina la nabii, jina la mchungaji. Sikiliza, tumepewa jina, Yesu akatuachia ndani yake. Biblia inasema kuna kila kitu, akasema nawapa jina langu, mkitembea mitaani tumieni jina langu, mkikutana na magonjwa tumieni jina langu, mkikutana na pepo tumieni jina langu, mkikutana na changamoto tumieni jina langu. Mambo hayaendiendi, ita kwa jina langu nitatenda. Akaondoka. Wakristo, raha tulionayo, mtikise mwenzako mwambie ushindi tulionao ni jina la Yesu Kristo. Mwambie nguvu tulizonazo ndani yetu iko nguvu ya jina la Yesu Kristo, na anaitwa Yesu. Mnajua kwa nini anaitwa Yesu? Ni jina la kibinadamu, kazi yake ni kuokoa. Anaitwa Emmanuel, yuko pamoja nasi. Anaitwa Mungu mwenye nguvu, sisi sio wanyonge. Anaitwa Jehova Nisi, anaitwa El Shaddai, anaitwa Niko Beniko. Ametuachia jina lenye nguvu. Ili tukilitumia mambo yatabadilika, tukilitumia magonjwa yatatuacha, tukilitumia tutapenya. Unajua kupenya, mimi nasikia Waingereza wanasema breakthrough, maana yake unabomoa alafu unapita. Mambo mengine lazima tubomoe alafu tupite, hatuendi kizembe kizembe. Jina la Yesu ametuachia. Mwambie mwenzako, acha uzembe wa kutumia jina la Yesu. Mwingine mnatumia majina gani? Kuna Msambaa mmoja, samani wa Sambaa, nilisimuliwa kwa kituko kwa Kisambaa. Kwa Msambaa mmoja yuko na wanaume wenzake kwenye kiwanja, akabanwa na mashine. Yaani wakati anaendelea mashine kakabana kidole. Badala ya kuita wenzake walioko pale, anamuita mama yake. Mama, mnahitaji Kisambaa? Kwa Kisambaa. Akaanza kuita mama, mnao. Anaita mama yake. Sasa wanaume walioko pale wanasema haya, muite mama yako aje akusaidie. Sisi tuko hapa kutuita tukusaidie, unamuita mama yako akwenda. Amebana pale. Sasa wenzake wanamcheki, mwenzake anaumia. Mwenzao anaumia, wako pale. Sema hajahitaji msaada. Ngoja tumuone mama yake anayemuita aje amsaidie. Mwisho akasema wanaume nisaidieni. Okay, hatuko hapa. Wakaenda wakamtoa. Sasa jamani, kwa nini ulikuwa unacheza? Ulikuwa unamuita mama yako Tanzania yuko karibu. Ngoja tu. Mwambie mwenzako wewe kwenye shida unamuita nani? Wengine tuko mbali na jina la Yesu. Ita jina la Yesu, ndiyo nguvu ya ndani yako. Nguvu tulionayo ndani ni jina la Yesu. Natamani Yesu aumbike ndani yako kiasi kwamba jina lake, okay, liwe ni lugha yako. Mwambie mwenzako jina la Yesu iwe lugha yako. Hajaelewa, mcheki usuri, mwambie hivi wewe kikwenu iwe, mwambie jina la Yesu iwe ndio lugha yako. Mwambie iwe ni salamu yako. Mwambie iwe ni wimbo wako. Sasa wengine mnaimba nini? Muulize mwenzako. Nyie waimbaji nyie na nyie mnanichanganya mara nyingi. Mnaimba vitu vya ajabu ajabu. Imbeni jina la Yesu. Chezea jina, cheza na jina la Yesu. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yaani unajua hata ukilitaja inatia raha. Mwambie mwenzako nikitaja jina la Yesu hata kwenye pambio zina kaladha tofauti. Jina la Yesu ni nguvu yetu. Likiitwa jina hili ndicho alichotuachia ni nguvu ya ndani yetu. Namba mbili alichotuachia nguvu ya ndani yetu, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Umelipa nafasi gani jina la Yesu kwenye maisha yako? Unapoendelea kulitaja jina la Yesu linafanya kazi. Kulikuwa na shehe mmoja alinichekesha kweli, sasa hivi ni mchungaji. Akasema bwana, alikuwa shehe. Anasema alipojifunza jina la Yesu, anasema mimi nilikuwa naenda msikitini ila nilikuwa siiti jina la Muhammad. Sasa mimi nikienda nilikuwa naita jina la Yesu. Sasa anasema bwana, watoto wakiumwa, sasa mimi usiku mke wangu amka, mtoto vimebana. Sasa nilikuwa nasema sasa Yesu, tumekusikia ukiitwa unatenda.
Mimi ni Muislamu ila najua wewe una nguvu. Kwa jina lako Yesu mponye mtoto huyu. Hata kitu cha ajabu, watoto walikuwa wanapona. Wamepona. Akawa yeye ni shehe wa ajabu sana anayetumia jina la Yesu. Wenzake hawalitumii, yeye analitumia, linamsaidia. Ikafika mahali alipookoka matumizi yakaongezeka. Akajua sasa nimeingia kwake mzima mzima. Kama nilikuwa nalitumia kabla sijaamua kuokoka, nilikuwa naona matokeo. Sasa je, akiwepo ndani? Muulize mwenzako, mcheki usoni, mwambie hello, mwambie umeokoka. Anasemaje? Akunongoneze, mwambie umeokoka. Uliza nini? Unajua kila waulizi, yani unamuogopa mwenzako. Mwambie umeokoka. Anasemaje? Anasema kabisa kabisa. Muulize umeokoka kiukweli? Muulize tu umeokoka kikweli kweli. Anasemaje? Muulize kama umeokoka kiukweli. Mwambie kabla ya kuokoka na baada ya kuokoka matumizi ya jina la Yesu yamebadilika. Ndio hapo tunakamatana hapo. Muulize matumizi yamebadilika. Matumizi ya jina la Yesu umeongeza kiwango. Sasa kuna mtu kabla ya hapo matumizi yalikuwa ni yale ya kugushigushi. Sasa hivi kaokoka bado matumizi tunaona kama vile hatumii sawa sawa. Halileti matokeo. Jina la Yesu linapoitwa linaleta matokeo. Na matokeo yake ni dhahiri. Nani anapenda kulitumia jina la Yesu? Oh, mko serious? Muulize mwenzako utalitumia wapi? Hata wengine walivyo wajabu wanalitumia kwenye kula tu. Yaani yuko serious. Bwana Yesu, msosi uko pale mbele. Bwana Yesu uko anafungua kuomba cha usiku kikahabishwa sana. Bariki chakula hiki. Anajiona mtu matumizi kweli hivi kweli Yesu tunamtumia kwenye chakula tu. Mwambie mwenzako Bwana, yaani unajua hivi Yesu kabisa yeye unamuita Bwana Yesu karibu. Hapo anamkaribisha uwe. Wengine wanaomba sala za ajabu ajabu. Karibu Bwana Yesu uwe mgeni wetu tunapokula. Tubarikie chakula hiki. Amen. Kwa Yesu yeye ni kubariki wala hali anaitwa tu kwenye matukio, akibariki anakaa pembeni, anasubiri matukio. Yesu kwako si wa matukio, ni wa kuishi naye kila eneo kwenye mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi, cha kingine alichotuachia, nguvu iliyo ndani yetu, Roho Mtakatifu. Anasema kwenye Matendo 1:8, anaeleza sema mtapokea nguvu akisha wajilie juu yenu Roho Mtakatifu, naye ni nguvu yetu. Muulize mwenzako, unalifahamu hilo? Mwambie hapo uko sawa. Kuna watu Roho Mtakatifu wanasikilizia kwa jirani. Mwambie Roho Mtakatifu sio wa majirani, ni wa kwako, ni nguvu yako. Ndani yetu haya yakiwepo, nguvu itendayo kazi ndani yetu itatupeleka mbali. Na Roho Mtakatifu anapokuja, Yesu akasema nawapa nyinyi, nitawaachilia msaidizi. Ni nguvu yetu. Nguvu hii inatusaidia kupambanua mambo ya rohoni na ya mwilini. Inatusaidia kudhihirisha utendaji wa Mungu katika maisha yetu. Na nitafafanua, mwaka huu ni mwaka wa kuona nguvu za Roho Mtakatifu zikitembea katikati yetu. Lakini nguvu nyingine ambayo ipo duniani kote aliyoiacha Yesu ni damu yake. Damu yake. Iko nguvu ya damu ya Yesu Kristo ambayo iko ndani ya agano letu. Mwambie mwenzako, agano letu ni agano la damu. Ni agano la damu. Hili agano la damu ndilo linalotuunganisha na Yesu Kristo. Wakati anaondoka alifanya karamu, akasema, kikombe hiki ni kikombe Cha damu ya agano. Ukiingia kwenye imani ya wokovu, kuna ushirika na damu ya mwana kondoo, na kazi ya damu ni kututakasa, ni kutusafisha, kutuweka salama. Na kazi ya ile damu nyingine ni kutuunganisha na madhabahu ya mbinguni. Damu ya Yesu Kristo ni sadaka. Sasa nataka niwafundishe kuomba. Mko tayari? Wangapi wako tayari kuomba? Aha. Nataka tufanye matumizi ya jina la Yesu, matumizi ya pili kabla ya damu. Ya tatu, nataka niwafundishe sasa matumizi. Mko tayari kutumia? Muulize mwenzako, mwambie tayari tunaenda kwenye mazoezi. Mko tayari kwenye mazoezi? Muulize, uko tayari kwenye mazoezi? Hebu fanya namna hiyo kama naenda kwenye zoezi.
Uko tayari kwenye mazoezi?
Matumizi ya damu ya Yesu Kristo. Sasa tutasimama. Tutafanya sawa. Nataka mjifunze kuomba kwa vitu viwili hivi. Cha nne sitakitaja sasa hivi. Cha nne ni neno lake. Maombi yana nguvu ndani yetu tukiwa. Cha kwanza jina la Yesu. Cha pili, cha tatu, cha nne ambacho sijafafanua, neno. Mambo haya nakuambia watakuogopa. Wanaogopa duniani si wale wanaomba masaa mengi, ni wanaojua matumizi. Wangapi wana simu touch? Hizi simu touch kuna watu mnazo hamjui hata matumizi. Wengine hawajui kabisa kwamba ina internet, anaenda ana simu ina internet na kila kitu, lakini anaenda na mimi sielewi. Anajua tu kupokea hello na kutuma vimessage. Program zingine hazijui. Kweli si kweli?
Basi
Mwambie acha kubahatisha bahatisha.
nataka bahatisha.
Yesu Kristo tukimfungua tutamuona Mungu. Hatuna uzoefu wa kumsoma Yesu, kumwelewa. Tunatumia uzoefu tu. Ndio maana wengi hapa, hata nikiwaambia muombe hapa, wengi mtaomba kama vile mlivyosikia kwenye redio, mnabisha. Mtawakamata tu sasa hivi hapa. Wengine na visauti hapo mtaomba kama PASTOR AZZA, wengine mtaomba kama mtu fulani uliyemsikia anaomba, hatusemi ni mbaya, ila una neno, unaijua damu ya Yesu Kristo, unajua matumizi. Usipojua matumizi utatuzuga. Sasa ukiona mtu anahangaika sana kwenye wokovu, muulize ulishajifunza maisha ya Yesu sawa sawa? Kwa kuna majamaa kila siku wanajaribisha jaribisha wokovu kwa sababu hawajafungua ya wapasayo. Nataka tufanye matumizi kidogo. Aha. Mcheki mwenzako mwambie, mbona umekaa kama vile unataka jina la Yesu Kristo. Yesu ni nani kwako? Jina lake kwako lina nguvu gani? Mko tayari? Nataka muone hili jina likiitwa linaleta matokeo. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Hata ili nikusaidie, fumba macho yako. Nyosha mkono wako juu. Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ninasimama kwa mamlaka kwenye ulimwengu wa roho.
Ninasimama kwenye ulimwengu,
Maana nimeambiwa na neno la Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, niite nami nitakuitikia, na utanionyesha mambo makubwa kupita niwazavyo na niombavyo. Na umesema Bwana, kwa jina la Yesu Kristo yote yanawezekana. Nami ninanena sasa na yaliyoshindikana kwa jina la Yesu yanawezekana. Magonjwa yaliyoshindikana kwa jina la Yesu ninayapisha, yaniachie, anga lifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninafungua anga, ninafungua maisha yangu. Piga kelele zako zisikike, nafungua maisha yangu, ninafungua maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Paza sauti yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninafungua kwa jina la Yesu. Ninafungua maisha yangu, ninafungua uchumi wangu. Anza kujifungua mwenyewe. Fungua maeneo ambayo adui amekutesa. Fungua nafsi yako, usinyamaze. Nimesema tumia jina la Yesu Kristo, ita jina la Yesu Kristo kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye watoto wako, kwenye masomo. Ita jina la Yesu Kristo. Ninafungua vilivyofungwa kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichozuiliwa ninakiagiza kirejeshwe. Adui, umepoteza maisha yetu, umepoteza uhai wetu, umepoteza afya zetu, umepoteza uchumi wetu. Chochote ambacho umekikamata, ninalituma jina la Yesu. Tuma jina la Yesu popote pale, litume kwenye familia, litume mwaka huu litende kazi, litatenda kazi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya jina la Yesu ikakuokoe, nguvu ya jina la Yesu ikakufungue, nguvu ya jina la Yesu ikakuweke salama. Ninatangaza kwa jina la Yesu, yote yanawezekana kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema kwa jina la Yesu. Piga kelele zako kwa jina la Yesu. Nena kwa jina la Yesu. Sema ulimwengu wa roho funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu Kristo. Funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa achia, achia kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia uhai wangu. Ninaita jina la Yesu likukemea adui. Nguvu ya jina la Yesu ikukemea adui. Nguvu ya jina la Yesu idhoofishe kazi zako. Nguvu ya jina la Yesu idhoofishe kazi za shetani. Piga kelele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nena jina la Yesu lina nguvu. Ninaita nguvu ya jina la Yesu kwako. Ninamleta Yesu halisi kwako, akaumbike Baba kwa jina lako takatifu. Kila wanachonena watoto wako watendewe, wanachoomba wajibiwe. Ninawakamata maadui zao kwa jina la Yesu Kristo. Ninadhoofisha kazi za kuzimu, roho zote zinazofuatilia maisha ya mama huyu, maisha ya kijana huyu, maisha ya binti huyu, kwa jina la Yesu adui achia, achia. Hebu piga kelele, adui achie maisha yako, achie nafsi yako, achie uhai wako, achie uzima wako. Piga kelele, ni maombi muhimu ya mwaka huu. Tuna nguvu ya jina la Yesu, tuna nguvu ya neno la Bwana, tuna nguvu. Iko nguvu kwenye jina la Yesu, iko nguvu kwenye damu ya Yesu. Ninaita damu ya Yesu itakasayo agano lako liwe thabiti popote adui alipokamata. Ninaleta damu ya agano sasa. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu mara moja. Ninaita damu ya agano, ninaita damu ya agano. Nyosha vizuri, iko nguvu inakuja ya damu ya mwana kondoo. Ninakomboa maisha yako sasa, ninakukomboa binti, ninakomboa uhai wako, ninakomboa uchumi wako kwa damu ya mwana kondoo. Ninakomboa, ninakomboa, ninaita damu ya ukombozi, ninaliimarisha agano lako na Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Adui mnanisikia, pepo mnanisikia, roho chafu mnanisikia, mnanisikia. Ninasimama na mamlaka ya Bwana wa mabwana na Yesu mwenye nguvu. Achia, ninakukamata, ninakukamata kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo iliyomwagika Kalvari, damu ya uzima wetu. Ninaita uzima kwa ajili ya mtu huyu, ninaita wokovu wake uthibitike in Jesus name. Popote palipofungwa, popote palipofungwa, agano halali likaumbike. Nyosha mikono yako juu, sema kwa damu ya mwana kondoo. Piga kelele kwa damu ya Yesu Kristo. Kila agano lililofanyika kinyume na maisha yangu, ninasimama na neno la Bwana, ninasimama na jina la Yesu, ninasimama na damu, damu inenayo mema, damu ya ukombozi. Ninakomboa maisha yangu, ninakomboa uhai wangu, ninakomboa uchumi wangu, ninakomboa afya yangu, ninakomboa biashara zangu, ninakomboa uhai wangu kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Piga kelele, sema najikomboa. Rudia tena, najikomboa. Nyosha mikono yako juu. Rasa kaitala Yesu ribosha karai. Mikono yako ni ikomboe sasa. Mikono yako ikombolewe. Chochote ambacho unafanya, iwe ni kazi ya mikono yako itwe yenye heri. Chochote unachogusa kiwe na mabadiliko. Kombolewa sasa mikono hiyo. Sasa naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye mikono yako. Tulia hapo sasa, anza nawe kunena kwa lugha, anza kuomba sasa. Hiyo mikono ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Come on, come on, come on, come on. Holy Spirit, you are the Mikono hiyo, ninaita nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye mikono hiyo. Chochote kilichofanyika kwenye mikono yako, chochote ambacho adui amevuruga kwenye mikono hiyo ninaitakasa kwa damu, ninatakasa kwa damu. Damu ya Yesu Kristo ipite, inapita kwa jina la Yesu, inapita kwenye mikono hiyo, moto wake kwenye mikono hiyo. Adui alinajisi, ninaitakasa. Unajisi uliotumika kila mahali ambapo uligusa za uovu, mahali ambapo adui alikukamata bila ulipokamatwa, ninatakasa mikono hiyo kwa damu ya Yesu Kristo. Takasika sasa, pokea utakaso wa damu ya mwana-kondoo, pokea utakaso unakuja juu yako. Damu ya Yesu Kristo itakase nafsi yako, itakase moyo wako, itakase akili zako, itakase nafsi yako. Pokea utakaso wa damu ya mwana-kondoo. Rabasaka, omba usinyamaze. Watoto omba, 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 omba. Kila mtu aite damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu Kristo ikutakase sasa. Ni agano letu, ina nguvu ya kiagano. Nguvu ya kiagano inapita kwenye mikono yako, ipite kwenye mikono yako, ipite, isafishe kila kitu, nafsi yako isafishwe. Neno la Bwana li hai, neno la Mungu liko hai, liko hai. Ninaita upanga wa Roho, neno la Bwana likaharibu, likavunje, likakamate. Maadui zako wanakamatwa, maadui zako wanakamatwa, maadui zako wanakamatwa. Natangaza kukamatwa, pepo wanakamatwa, kila mahali wanakamatwa, nje ya mji wanakamatwa, ndani yako wanakamatwa. Kilichokamata tumbo lako kinakamatwa, ninakitoa nje kwa damu, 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 damu ya Yesu Kristo inapita kukusafisha, inapita kukuweka huru. Ninatangaza ukombozi wa damu. Unakombolewa kijana, unakombolewa mama, binti, unakombolewa kwa jina la Yesu Kristo. Jiweke mkono mwenyewe, weka mkono mwenyewe kama unaumwa, jiweke mkono popote panapouma, popote penye shida, weka mkono. Iko damu hapa inapita, iko nguvu ya damu ya Yesu Kristo, iko nguvu ya agano la damu, damu inapita. Baba, sikia maombi haya, nimeomba kwa imani, ninanena na mazingira yanayowataabisha, ninanena na matumbo yao, ninanena na viuno, ninanena na akili, ninanena na vichwa, ninanena na kila mahali. Pokea uponyaji wa kimungu, divine healing, divine touch, divine touch, be touched with the power. Ribo sakayaba. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Aliye tayari inatendeka, jambo jipya linatendeka ndani yako, nguvu mpya inakuja ndani yako. Bwana anatenda kitu, Bwana anafanya muujiza sasa. Uko muujiza unapita, kuna nguvu ya muujiza inapita. Pokea muujiza wako huo, pokea kutendewa sasa, pokea kuinuliwa sasa, pokea mabadiliko sasa. Nafsi yako inasafishwa, moyo wako unawekwa sawa. Ninakuunganisha na madhabahu ile inayobeba, ninakuunganisha na madhabahu ya mbinguni. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea utakaso wa damu, pokea nguvu ya neno la Kristo. In Jesus' name. Jesus, we love you. Rikabasa. Leo na iwe siku njema kwangu.
Leo na iwe siku njema kwangu.
Jesus. Sema na iwe siku ya habari njema kwangu. Yes, la risa kabaka. Piga kelele, sema na iwe siku ya habari njema kwangu. Bado sijasikia sauti hiyo. Sema na ikawe ni siku ya habari njema, kama ilivyokuwa zamani za wale wenye ukoma, ikawa ni siku njema, wakatangaza siku njema ya kwamba Bwana amewakumbuka, amewaondoa watesi wao, amewaondoa maadui zao. Nami ninanena kwa jina la Yesu juu yako, maadui zako watoke kwenye mipaka yako, watoke kwenye kambi yako, watoke kwenye nyumba yako, watoke kwenye familia yako, watoke kwa watoto wako, watoke kwenye biashara zako. Maadui zako wakasikia kishindo cha maombi yako, wakasikia kishindo cha kelele zako, wakasikia kishindo cha sifa zetu, wakasikia kishindo cha Bwana atendaye. In Jesus name. Rasa kapanto. Baba, pokea sifa na shukrani. Nasi tunakutukuza maana umetukumbuka. Tunakushangilia, tunakupigia makofi yetu. Bado sijakusikia. Piga kelele zako, mpe Bwana utukufu.